Kwa msaada wa jina la Yesu, napenda niseme na wewe jambo kidogo, nadhani litakufaa. Na jambo lenyewe nimependa tulitafakari kutokea katika Biblia, waraka ule wa Efeso sura ya 2 aya ya 8 hata ile aya ya 10. Biblia inasema hivi: kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Nachotaka kukwambia mtoto wa Mungu kupitia andiko hili ni kwamba neema ambayo imetuwezesha sisi kupata au kuwa tunavyoonekana imetokana na Mungu mwenyewe. Sasa wako watu katika dunia wamepata aidha magari, wamepata fedha, wamepata watoto wazuri, wamepata wenzi wazuri, wamepata vitu vingi sana na vinawafurahisha nafsi. Lakini bahati mbaya iliyopo katika maisha ya hao watu ni kuwa wanajidhania akili zao wenyewe ndio ziliwasaidia, na kumbe ni neema, ni neema tu. Wewe kwa kupata ulichonacho unadhania wale waliokosa wametenda dhambi kwa Mungu, wewe umepewa kwa sababu haukutenda dhambi, wewe ni mtakatifu sana. Si kweli, la hasha. Lakini Mungu yeye mwenyewe ndiye anayetupenda, anatutendea mambo mengi mema kwa neema tu, anatusaidia kutufanyia hayo mambo bure kabisa, yaani, na ana uwezo pia wa kuyaondoa. Kwa hiyo badala ya kufikiri kwamba waliokosa wamekosa kwa sababu walifanya dhambi, fikiri kwamba umepata kwa neema, na neema kubwa ambayo inaweza kuwasaidia na wale ipo mkononi mwako. Kwa hiyo tumia neema hiyo kuwafanya watu wengine waendelee kuwa na furaha, lakini watu wasipate huzuni kwa sababu Mungu amekuneemesha. Watu wasipate huzuni kwa sababu hiyo. Kumbuka, si kwa matendo yetu mtu awaye yote asije akajisifu, au ruhusiwi kujisifu. Sio kwa sababu wewe una degree, sio kwa sababu wewe ni msomi. Kuna watu wamesoma kuliko wewe ndugu yangu, hawajaweza kupata pesa. Kuna watu wana elimu, kuna watu wana nguvu, kuna watu wana, lakini kuna kitu wewe unacho wao hawana na wanakitamani. Haujakipata kwa sababu umekwenda shule, haujakipata kwa sababu una marafiki wengi, lakini Mungu amekupa neema, basi itumie vizuri, jamii isijute kwa kuwa wewe umepewa na Bwana neema. Bwana alibariki neno lake. Bwana akupe wewe nguvu ya kuendelea mbele. Natamani upate kushinda katika maisha yako. Na hapa nataka nikuombee, nataka nikuombee. Wewe ambaye umepewa neema na Mungu yoyote, hata neema ya kupumua, neema ya kupata pumzi ya uhai, nataka nikuombee na Mungu akusaidie zaidi kutoka pale ambapo umefikia. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye